Tamu. Wazaramo wanasema vya umulile.
Zuma. Sio si. Subiri basi ndugu yangu. Haya mambo ni ya kukaa. Tunaweza tukakaa hivi tukazungumza kaka mpaka tunafikia huku nini ndugu yangu? Subiri basi tuzungumze hii.
Uongee na nani? Tuzungumze kuhusu nini yani? Eh?
Kwani mimi umefikiri ndugu yangu mimi nimependa wewe kuhangaika hivi? Mimi sijapenda, ila kuna mambo tu yametokea hapa na pale ambayo nashindwa hata mimi mwenyewe kuyaelezea. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa natamani tukae wote tuishi wote, lakini sasa kuna vitu vimeingiliana kaka.
Unaona mimi mjinga Sengo eh? Unaona mimi chizi eh? Yaani wewe tumeongea vizuri tu kwamba nitoke kwangu nije kuishi kwako. Eh? Mimi nikatoka pale nikaenda kwa mama mwenye nyumba pale ninapoishi, nikamtukana, nikamchamba nilivyomchamba. Nakuja kwako unanikana kweli? Eh?
Mimi sijakukana kwa makusudi ndugu yangu. Yaani hapa mimi mwenyewe yani haya mambo yanatokea mimi nashindwa hata kuelezea. Yaani hapo umeona hapo unavyoniona? Hapa mimi nipo katika mchakato wa kutafuta pete ili nimalize hili tatizo. Wewe unakuja nyumbani pale tunaishi, unajitafuta, ukijipata tu mwanangu unapanga tena geto lako. Kwa hiyo hapa mimi ninachokuomba, twende tukatafute pete. Tukipata pete tu kila kitu kimeisha.
Ushaona mimi mjinga mwanangu eh? Ushaona mimi chizi tu yani. Chochote kile tu unaniambia mimi fresh tu. Eh? Yaani wewe unafanya mimi ninahangaika. Maisha yangu umefanya yamekuwa magumu. Sina sehemu ya kulala usiku ikifika kwangu mimi ni tabu tupu yani. Nahangaika hangaika tu mwanangu, ninatanga tanga mara huko mara huko kama vile mtoto yatima. Eh? Alafu sasa hivi unaambia eti tukae hapa tukatafuta pete. Unaona mimi chizi au mimi mtoto mdogo si ndio? Eh?
Sasa ndio tukitaka tumalize hili tatizo, nisaidie kutafuta pete. Twende tukasaidie kutafuta pete alafu mzee mambo yote yanakaa vizuri. Kutafuta pete. Zuma. Zuma. Zuma.
Ukatafuta pete mimi.
KaKoso.
Umenijuaje jina langu? Wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Naitwa Asma. Jina lako sio siri, na ndio maana nimelijua. Nahitaji kukusaidia.
Eti nahitaji kukusaidia. Ni nani ambaye amekwambia mimi nahitaji msaada wako? Nisikilize wewe. Wakati mwingine ukihitaji kumsaidia mtu, kabla ya kufanya uamuzi wa kumsaidia, hebu angalia kwanza ni mtu wa namna gani. Kuna wakati mwingine utajikuta unaingia kwenye matatizo ambayo sio ya lazima.
Mimi sio mtu mbaya. Ninajua una changamoto. Unataka
Wewe usinichanganye na naomba tusizoeane. Sawa? Hivi unafikiri kila mtu unamwona anapita ni tabia zako? Takuvuruga sasa hivi.
Kwani huyu amekufa au amezimia?
Huyu hapa inaonekana amezimia. Manake si unaona bado anapumua.
Kapatana nini huyu? Maana mimi namfahamu.
Basi vizuri. Labda utusaidie wewe. Maana umesema unamjua.
Vipi, ana ugonjwa wa kuanguka?
Hapana, sijawahi kumwona Sengo akidondoka ghafla hivi. Ila cha muhimu ningeomba mnisaidie tumbebe, nimfikishe nyumbani kwa usalama zaidi. Kama atazidiwa mimi nitampeleka hospitali.
Basi sawa, tumbebeni.
Zumba. Zumba. Mimi nakufahamu na ninakufahamu wewe na Sengo. Naitwa Melissa, ni jirani yake na Sengo. Pole kwa uchovu na njaa. Nitakupatia chakula na maji. Kuhusu uchovu, utapumzika ukipata mazingira salama. Eneo hili si sahihi. Unatafuta godoro lako, sio?
Ndio. Na sio kulitafuta tu. Nataka godoro langu. Na usio kujua tu kwamba ile godoro langu mimi ni la ulisi. Kanipa marehemu babu yangu. Godoro mimi nilianza kulilalia nikiwa na miaka 6. Mimi nikojolea we ile godoro. Nikafanyia vitu vya hovyo mpaka leo bado lipo. Sasa mimi nataka tu godoro langu, nige godoro langu yani.
Mimi sijachukua godoro lako, lakini wakati umelala hapo kuna mtu nilimwona amechukua godoro lako. Sengo ndo amechukua godoro lako.
Ha? Ai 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 ai. Tate nani, tate nani, tate nani? Huyu Sengo mimi anataka nini? Eh? Yaani kaamua kuchukua usingizi wangu kabisa. Hata huruma hana. Yaani ni mara 10 Sengo angenipiga mimi niko usingizini mpaka ningekufa. Kuliko ni kuchukua godoro langu. Na sio kulichukua tu. Godoro langu ameliiba. Sasa huyu Sengo huyu Sengo. Hii ni vita, ameitafuta vita. Sasa hii vita ameitangaza vita upya.
Kabla hujaenda kwa Sengo, subiri kwanza nikakununulie chakula ule ushibe, ili upate nguvu ya kukabiliana naye.
Wewe tena.
Mimi nafahamu wapi mkeo pamoja na binti yako walipo.
Nimekusikia vizuri au?
Umenisikia vizuri. Haupaswi kwenda kituoni wala kwenda kutoa taarifa serikali za mitaa. Unachotakiwa ni kuniamini mimi, nitakusaidia.
Yaani ni kuamini wewe? Yaani wewe kama nani? Polisi? Jini? Au ndio wala tusijulikana? Nisikilize. Kama wewe ndio utakuwa umemteka mke wangu pamoja na binti yangu, tafadhali sana naomba uniambie unahitaji nini ili mradi tu uweze kuwarudisha wote wakiwa salama salimini.
Mimi sio chochote, bali mimi nina uwezo wa kukusaidia kama utaniamini.
Mimi sio mwanadamu wa kawaida.
Wewe. Hivi ukiniangalia mimi unaona ni mtoto mdogo sana wewe, si ndio? Yaani wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe ni nani? Nisikilize. Kama umekuja hapo umeagizwa, basi mtu uliyomkuta sivyo kama unavyomfikiria. Wewe utakuwa unahusika na upotevu wa binti yangu pamoja na mke wangu. Sasa nisikilizie hapa.
Sikia. Naomba umuite huyo mzizi mwenzio huko ndani. Eh? Asijue kuchagua rangi, yeye kazi yake ni kupaka tu. Mwambie aje tumalizane haraka iwezekanavyo.
We kaka, hata kama una ugomvi na mtu, jifunze kuanza na salamu. Ukimkuta mtu ambaye huna ugomvi naye.
Wewe mtoto wewe. Mimi nimeanza kuliona jua kabla hata mama yako hajaanza kwenda mwezini. Umeelewa sijui eh? Kujitia utu uzima tu, kazi kubeba tu miji baba. Itakutoa mishipa ya shingo. Usinifundisha maisha mimi wewe. Sasa utamuita huyo mpuuzi mwenzio huyo mwizi wa godoro tuje tumalizane, au unaniletea ujeuri nikuchukue sheria mkononi?
Tusifike mbali. Sengo yuko huko ndani, kalala, hanaumwa, hawezi hata kutembea. Kama unataka kuongea naye, ingia ndani, muongelee huko ndani.
Ah, kumbe na wewe ndo wale wale tu eh? Sasa nachukua godoro langu. Nyinyi kaendeleeni tu na za zambi zenu za kuvunja amri ya sita. Na kama nasingizia tu ugonjwa gani wakati mzinzi tu huyo. Sasa mwambie hivi, hii vita ni bado ni mbichi kabisa. Yaani vita ni vita mbura. Tumeelewana eh? Vita ni bado mbichi kabisa hii. Unajua kama maji yani ya kunywa au ni maji ya kuoga.
Unaogopa eh?
Hapana. Ni kwa sababu umekuja ghafla bila taarifa.
Wewe ulivyokuja ulimtaarifu nani? Sikia nikwambie Asma. Naomba hailisha mpango wako kutaka kuzuia mipango yangu. Na ikiwezekana rudi nyumbani na uachane na mimi niwe huru kabisa.
Kuna kitu unasahau Melissa. Unachofanya si sawa. Wewe sio mwanadamu. Kama unahitaji ndoa, kwa nini usirudi nyumbani na ukafunga ndoa ya ugenini? Na kama unahitaji ndoa na mwanadamu, basi kwa nini uumize wanadamu wengine? Tizama, umeweka kifungoni mama na binti yake. Umemfanya yule baba akihangaika usiku kucha bila mafanikio. Lakini pia wakati huo huo umempa masharti magumu kijana wa watu. Kwa nini usitumie njia sahihi kupata kile unachokitaka?
Naomba usiniongoze. Njia ninayoelekea ninaijua. Naomba uachane na mipango yangu. La sivyo nitakufunza adabu na kukuonyesha kitu ambacho nataka kukiona.